Katika bustani mwa Edeni, mwana kondoo alichinjwa. Katika bustani mwa Edeni, ili dhambi za mwanadamu zifunikwe machoni pake Muumba wetu, Bwana wa majeshi, ili dhambi za mwanadamu zifunikwe machoni pake Muumba wetu, Bwana wa majeshi. Vile vile katika Misri mwana kondoo alichinjwa. Vile vile katika Misri mwana kondoo alichinjwa ili kuokoa Wanaisraeli katika pigo la Farao na watu wake kuuawa, ili kuokoa Wanaisraeli katika pigo la Farao na watu wake kuuawa. Mwana-kondoo aliyechinjwa ni mfano wa Yesu Kristo. Mwana-kondoo aliyechinjwa ni mfano wa Yesu Kristo. Yesu alikuja kutimiza yaliyoandikwa Agano la Kale yanayoonesha kivuli chake. Yesu alikuja kutimiza yaliyoandikwa Agano la Kale yanayoonesha kivuli chake, kwamba atazaliwa mwana Masia atakaye waokoa wanadamu, kwamba atazaliwa mwana Masia atakaye waokoa wanadamu. Si kwamba wanadamu wote wameokolewa, bali waliomwamini na watakaomwamini kuwa ni Bwana na Mwokozi Wa maisha, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha.
Bado kijana, siku zako ni chache duniani.
Na sasa katika Betlehemu
Na sasa katika Betlehemu
amezaliwa mwana ndiye Mkombozi
amezaliwa wa watu.
Na sasa katika Betlehemu
Na sasa katika Betlehemu amezaliwa wa watu
amezaliwa mwana ndiye Mkombozi atakaye wa ukoo wa wanadamu watakao mwamini kuwa Mwokozi, atakaye wa ukoo wa wanadamu watakao mwamini kuwa Mwokozi.
atakaye wa ukoo wanadamu watakao mwamini wa maisha yao, atakaye wa ukoo wa wanadamu watakao mwamini wa maisha yao.
Si kwamba wanadamu wote wameokolewa, bali waliomwamini na watakaoaminiwa
Nimeokolewa kwa kumwamini Yesu kuwa Bwana,
kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha, kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha.
kwa kumwamini Bwana wa maisha.
Na sasa katika Betlehemu amezaliwa mwana ndiye Mkombozi.
Huko ndipo tumepata mkombozi,
Na sasa katika Betlehemu amezaliwa mwana ndiye Mkombozi
huko ndipo tumepata mkombozi.
atakaye wa ukoo wa wanadamu watakao mwamini kuwa Mwokozi, atakaye wa